Habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 24, 2023. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf ambaye nitakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Usiondoke, salia nasi halafu tupite katika kurasa za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania ndani ya siku ya hii leo. Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755864475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Naam, karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine tena, na moja kwa moja kwa wakati huu tunaanza na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi hii leo linaandika kuna tatizo mahakama, Rais Samia ainanga akisema kuna mambo ya hovyo hasa katika ngazi za chini, amtaka jaji mkuu azitupie jicho, wasomi wa sheria wakimkumbusha hata mahakama za juu zina tatizo. Aweka bayana sababu za kuteua zaidi majaji wanawake. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwananchi siku ya hii leo. Polisi trafiki lawamani tuhuma za rushwa, kunyanyasa pamoja na kunyanyasa raia. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Ufanisi bandari da wapaa wabunge walilia uwekezaji. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Samia aigusa tena UVCCM, amng'oa kiongozi mzee nje. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi moja kwa moja ni kamati ya gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo linaandika Rais Samia akerwa rushwa mahakama, aibua madudu katika hukumu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe moja kwa moja ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linaandika Samia ashtukia rushwa mahakama za chini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Katika udadavuzi zaidi asema kuna mambo mengi ya hovyo, aagiza zimulikwe. Agusa kesi zinazohusu wafugaji, asifu utendaji majaji wanawake. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania, vipaumbele vya nchi vizingatiwe, ufadhili miradi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 18. Lakini katika mwendelezo wa habari hii Mtanda ateuliwa RC Mara, mzee nje. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 18 gazeti Habari Leo, gwiji la habari hapa nchini Tanzania. Nikiachana na gazeti hili moja kwa moja ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya hii leo linaandika Rais Samia akerwa wanaokiuka haki, ataka watumishi wa mahakama ngazi za chini wanaosababisha wamulikwe, serikali kuongeza kasi ya kusimamia maadili. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Uhuru ukweli daima. Hotuba makadirio ya mapato Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Utaisoma habari hii ama hotuba hii kunako ukurasa wa 7 mpaka ukurasa wa 10. Nikiachana habari hiyo ni kamate hii hapa ambayo inasema wachumi wanasiasa waanika faida kuimarika miundombinu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 16 gazeti Uhuru ukweli daima. Dr. Mpango aeleza umuhimu kuboresha ufadhili wa miradi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Uhuru ukweli daima. Rais Samia afanya mabadiliko ya ma-RC kiongozi DC. Lakini pia uchunguzi TAKUKURU waiva ubadhirifu bilioni 83 MSD. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Utata kifo cha aliyejirusha kutoka gorofani.
Kutoka ghorofa ya 7 kule jijini Dar es Salaam. Kuna utata wa kifo cha yule jamaa ambaye amejirusha kutoka ghorofa ya 7 kule jijini Dar es Salaam. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 16. Gazeti Uhuru, ukweli daima, ndani ya siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti hili moja kwa moja nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya hii leo mtazamaji, linaandika Samia aja na dawa mrundikano wa kesi, aahidi kuongeza majaji ili kuharakisha upatikanaji haki kwa wananchi. Jaji mkuu anika anavyosaidia mahakama. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Walalamika tozo ya mazishi na sherehe. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Mataifa ya G7 kuiunga mkono Ukraine. Utaisoma habari hii vyema pia kunako ukurasa wa 19. Uwekezaji washika kasi sekta ya madini. Uwekezaji washika kasi katika sekta ya madini. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Watu 7 wapoteza maisha katika ajali. Utaisoma pia habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Sisi kama VOT Media tunawaombea kila laheri hao waliopoteza maisha katika ajali. Mungu awapunguzie adhabu ya kabri. Uchunguzi pacha kuchunwa ngozi jicho wakamilika. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema siku ya hii leo linaandika mageuzi bandari, wabunge wataka uwekezaji mkubwa, Profesa Mbarawa atenga mabilioni kuiboresha. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Maboresho kuponya elimu, vipaumbele 5 vyaibuka, wabunge wanena. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2. Gazeti Raia Mwema. Monduli kwa chafuka, askari TANAPA wadaiwa kuua watu 4. DC Nassari atimua mbio kukwepa risasi za polisi. Utasoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 20, ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Kule Monduli kuna hatari bana. Kule Monduli kumechafuka hadi DC Nassari alitimua mbio akatoka mbio kuhofia risasi za polisi. Inashangaza sana habari hii mtazamaji, utaipata na kuisoma vyema. Kamata nakala yako sasa ya gazeti Raia Mwema ambapo utaisoma habari hii kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti Raia Mwema, moja kwa moja nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, siku ya hii leo linaandika bajeti ujenzi wa uchumi 2023 2024, wabunge waidhinisha kwa kishindo. Wabunge wameidhinisha kwa kishindo bajeti ujenzi uchumi mwaka 2023 2024. Kumradhi mtazamaji. Wabunge wapitisha bajeti hiyo ya zaidi ya shilingi trilioni 3.5. Historia mpya ya utekelezaji wa miundombinu ya kimkakati kuandikwa. Bandari kuu na za mikoa zenye urefu wa kilomita 2035 zinatarajiwa kujengwa. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Mpango azitaka taasisi za fedha kimataifa kuweka dira ya maendeleo endelevu. Majaliwa aketi na baraza la mawaziri hazina kule jijini Dodoma. Kazi inaendelea, tunasema hivyo. Mahakama za chini za mstua Rais Samia, adokeza uwepo wa dosari kwa watendaji wa ngazi za chini za mahakama, amtaka jaji mkuu kueleza macho katika ngazi hiyo ya chini, kuelekeza macho katika ngazi hiyo ya chini. Mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF ajiunga na ACT Wazalendo. Mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake CUF ajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti wa Machinga, sauti ya mnyonge, siku ya hii leo Jumatano Mei 24, 2023 kupitia gazeti hili. Na nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako hili mtazamaji, lenyewe linajinadi kwa kusema hivyo moja kwa moja. Habari kubwa iliyopewa wino wa Blue inaandika kilimo cha kisasa Nyamongo. Kilimo cha kisasa Nyamongo ni mpango wa ushirikiano mwema baina ya mgodi wa Barrick North Mara na wananchi. Mkakati umebuniwa kuzalisha ajira mbadala, kuondoa vijana, kubadili mitazamo wakati na baada ya uwepo wa mgodi. Wanavijiji kutoka vijiji 11 vinavyozunguka mgodi kunufaika. Utaisoma habari vyema kunako gazeti Jamvi la Habari ukurasa wa 4. Gazeti lako hili mtazamaji. Rais Samia amtaka jaji mkuu kumulika mahakama za chini, agusia kesi ya mifugo mkoani Lindi. Jaji mkuu atoa neno. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Asante sana mtazamaji kuwa nasi katika kurasa za mbele mahususi kabisa kwa habari za siasa pamoja na zile za kijamii. Tukirejea hapa tutakuja kudurusu katika kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo ama kizungu wanasema sports. Naam, karibu tena mtazamaji wa VOT Media, na kwa sasa ni mahususi kabisa kwa habari za michezo ama sport, na moja kwa moja tunaanza na gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanasport siku ya hii leo linaandika Yanga mpya huku Mayele kule Chiva, ataja sababu mbili, Nabi amvutia waya. Heri aiwahi Azam Sauzi, lakini beki la mabao la tajwa Jangwani. Kilio cha Juventus, kicheko Arsenal. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Vita ya Zari na Diamond haiishi. Vita ya Zari na Diamond Platnumz, Simba Chibu D Chibu Dangote. Vita hii haiishi. Utaisoma kwa nini haiishi hiyo vita kunako gazeti Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Ishu ya Saido Simba iko hivi, iko vipi hivyo? Kamata gazeti lako hivi sasa ili uweze kuisoma habari hii. Man City kuwatibua ama kuwatibulia Arsenal. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Minziro atupwa nje Geita. Ligi kuu bara Juni 6 Simba na Polisi Tanzania. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti wa Machinga Sport. Aziz Ki kinara wa mabao ya mguu wa kushoto. Aziz Ki kinara wa mabao ya mguu wa kushoto. Yanga yaweka masharti magumu kuuzwa kwa Mayele. Mayele huenda akauzwa, lakini kuna masharti magumu ambayo Yanga imeyaweka. Ni masharti gani hayo? Kamata moja kwa moja nakala yako ya gazeti Mwanasport, gazeti wa Machinga, kurasa ya nyuma kabisa, mahususi kwa sport, Jumatano Mei 24, 2023. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku hii leo linaandika katika kurasa ya michezo pamoja na burudani, Simba yataka alama tatu za Polisi Coastal. Simba yataka alama tatu za Polisi Coastal kuingia rasmi kambini leo. Ya Simba inaingia rasmi kambini siku ya hii leo. Yanga kamili Gado kuwavaa US Alger. Yanga kamili Gado kuivaa US Alger. Asante sana mtazamaji kuwa nasi katika kurasa za mbele pamoja na hizi za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf ambaye nimekupitisha kunako kurasa hizi. Asante sana kwake Comic Cliff nyuma ya kamera, lakini usisahau tu ili uwe wa kwanza kupata kitu chako kwa ubora na usahihi, kile ambacho unakisafirisha ama unakipokea, watumie Posta. Shirika la Posta linakukaribisha katika makao makuu hapa jijini Mwanza pale Posta, kuweza kushirikiana nao katika biashara zako, kusafirisha, kununua vitu mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini kutuma barua, bado barua zinatumwa, mizigo inatumwa, vipeto vinatumwa kupitia Posta. Asante sana kwa Posta kwa kunipa nguvu ya kukaa hapa mbele yako na kuzungumza kwa confidence na uwezo mkubwa kutoka kwao Posta. Asante na bye bye kwa sasa.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji Na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.